Ndio.
Niambie.
Imekuwaje tena tunaitana sehemu kama hizi? Eh? Huku mi waga napita pita tu ila sijawahi kupaona yani kama utakuwa hivi, yani napitaga hii njia ya hapa juu hii.
Mm.
Kumbe huku chini nyumba zipo rafiki yangu.
Zipo za kutosha kabisa.
Na njia kubwa.
Mhm.
Eh, niambie.
Vipi lakini umeamka poa?
Ah, mimi nimeamka poa kama unavyoona nini.
Mm.
Eh, tunasubiri tukahangaike tu.
Ah, kweli.
Mm. Mm.
Bwana, mimi nilichokuitia hapa na jambo langu kwanza nataka unifanyie kazi.
Mhm.
Najua.
Ah, unataka nikufanyie kazi?
Mhm.
Ah, wewe sasa usije ukaanza kunipa mimi kazi zako za ajabu. Umeona bwana? Eh, mimi sio mtu wa kusambaza madela. Ehe, yani kama ile biashara yako natafuta namna mtu kubrand, watafute wale wa mama pale wale waambie bwana. Wale ndo wanajua kuambia wanawake wenzao. Eh,
Amna bwana. Baada ya madela mimi nikupe wewe mwanaume vipi?
so nikajua kuhusu biashara yako. Mimi si aliniambia mchizi kwamba umefungua kiduka chako cha madela.
Wewe hujaona wanaume wenzio wanavaa wanajizungusha zungusha namna hii?
Wapi? Wapi?
Wewe hujaona mitandaoni wanatangaza nguo au?
Ah, sio wanaume hao. Sio wanaume.
Sawa, tuachane nayo.
Mm.
Ni bwana, nataka tuongee kuhusu rafiki yako.
Rafiki yangu Mike huyo.
Mm. Unajua bwana, simuelewi. Namuona na mambo mengi mengi ya ajabu ajabu. Simu yake ina hiyo app inaitwa Applock.
Mm.
Kila unapoingia kuna password. Simu zake zikiita na mute, anaenda kupokelea chooni.
Mm.
Kwa hiyo nahisi kabisa kuna michezo anacheza ambayo mimi sijui. Sasa
Mm.
ninachokitaka, nataka unisaidie kumchunguza kila hatua anayopiga, uniambie.
Eh.
Anaenda kwa mwanamke nijue, kazini nijue, chooni nijue, kulala, yani kila kitu.
Yaani niwe kama spy.
Kumbe unajua.
Mm.
Unipe taarifa zake zote.
Mbona Mike yuko poa bwana, wewe wasiwasi wako bwana, shemeji bwana, na wewe bwana.
Ah,
Ah.
wewe si rafiki yako, huwezi kumjua kiundani.
Mi ndio mwanangu.
Mimi mwanamke wake sasa ana mambo meusi, mimi nataka umchunguze. Alafu kuhusu malipo mimi usijali.
Ah, yani hiyo kazi sio bure bure.
Ah ah. Kuhusu malipo usijali. Wewe sema shilingi ngapi?
Kwa hiyo yani kikubwa kwamba yani taarifa inakuwaje,
Anachofanya chochote unaniambia yeye.
chochote anachokifanya kwamba bwana
Leo kakutana na mwanamke fulani, unaniambia. Leo bwana ameenda kazini, unaniambia. Leo hivi na hivi, kila kitu.
wakutana nake tu wanaume, sikwambii, labda kakutana hapa na mchizi Pongwa hapa ipo na Alexi,
Sasa na mwanaume mwenzake watafanya nini?
muda huu ana beti.
Yule mwanaume rijali yule.
Ah, okay. Sasa
We zile nyendo mbovu mbovu zile ndo mimi nazitaka.
ndo ni kama mbea fulani, si ndio? Ndo nakuwa mbea hiyo.
Sio mbea, unakuwa mpelelezi.
Mm. Ah, mpelelezi si ndo kama mbea tu, mpashwayu hiyo inakuwa mpashwayu. Basi sawa, ehe. Kwenye malipo tunafanyaje?
Wewe unataka shilingi ngapi?
Kazi kubwa.
Wewe unataka shilingi ngapi?
Ah, ningejua kwanza dau lako, kwa sababu hizi kazi bwana, kazi zinahitaji uweledi.
Mimi kila ukiniletea udaku, kila ukileta udaku kupa chako 50,000.
Mm. Mm. Kila nikileta umbea
Kila ukileta udaku 50,000 yako unaondoka nayo.
50,000. Ah?
Mm.
Kila nikileta umbea 50,000.
Mm. Au ndogo.
Okay. Ah, sasa ujue bwana Mike, cha kwanza ni mtu wa kutembea. Umeona?
Mm.
Anaweza kakaa hapa bwana, twenzetu Magomeni, mara twende wapi twende wapi. Kuna muda inabidi umtafute kwenye mabanda ya kubeti, kwa sababu ule mtu wa kubeti, sio, umenielewa?
Mm.
Ehe, kwa hapo kuna transport, kuna mambo ya food nutrition, umeona, penetration.
Mhm.
Kuna muda yani sitakiwi niwe naye mimi, inabidi nimfuatilie nyuma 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 nyuma, pap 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 pap.
Nyuma nyuma.
Kwa naweza nikachukua boda boda au nikaa mwenyewe.
Ndio.
Zinahitajika soksi za kininja zile, kwa kuna gharama zipo, yani hapo gharama zipo. We fanya 300,000.
300,000.
Sasa shemeji, mbona unaenda mbali?
Hapo mimi nakuwa nakupa ule umbea classic. Yaani mimi mwenyewe nikikaa hivi naona kabisa nimeajiriwa.
Yaani kila ukileta umbea nikupe 300,000
Yaani hiyo 300,000 huo umbea wa wiki.
ya wiki.
Kila wiki.
Wewe unayo 300,000?
Sasa mimi na wakati wewe ndio unataka kunipa kazi mimi nao vipi? Mimi unajua kabisa mishe sina.
Sababu umehitaja kirahisi, ndio maana nimekuuliza wewe unayo.
Mishe mimi sina. Kwa hiyo hapo nakuwa kama nimeajiriwa. Wewe kumfuatilia mtu mchezo.
Sikia, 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 sikia. Kwa wiki hapo 200,000. Fresh.
200,000 ndio.
Ndogo.
Sikia, we kama vipi? We nipe 1,500,000. Umbea wa mwezi. Mwezi mzima mimi namfuatilia nyendo zake na kuambia bwana shemeji sasa hivi yuko swimming pool anamwangalia mdada.
Kwa kazi gani mimi nikupe 1,500,000? Sasa sikia.
Hiyo si kazi ya mwezi, umeona? Kila wiki nakuwa nakupa umbea mara tatu. Haya, kwa mwezi mimi nimekupa umbea mara ngapi? Na unaweza ukamfumania humo humo ndani kama kweli mi professional.
Hapo shemeji ushazingua. Sikia sasa.
1,500,000 bando la mwezi.
Tupange hapa dili inayoeleweka sasa.
Tuanze kazi.
Basi kwenye hela tuachane napo. Afu mimi najua shemeji, ndugu yako ana mizunguko mingi. Kwa hiyo nitakupa penzi.
Unanitekenya sasa. Yaani unapogusa gusa shingoni. Ay, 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 una shingo sasa unanitekenya wewe.
Shemeji, nitakupa. Nitakupa shemeji.
Unasema?
Nitakupa.
Unanipa nini? Unanipa nini?
Penzi.
Ha? Umeona sasa, yaani sasa hivi ndo naona aibu sasa kukuangalia usoni. Yaani muda huu, yaani kweli mapenzi mambo ya haya.
Sio ni aibu bwana.
Kwa kusema kunipa mimi hiyo 1,500,000 nikupe umbea, unataka tena unipe. Ai wewe shemeji. Au hiyo unakuwa unanipa mara ngapi?
Shemeji, kila ukitaka.
Au ndo kila nikileta umbea? Eh?
Kila ukitaka tu
Kila nikitaka. Ah, shemeji. Ah. Basi kwa mimi kila nikitaka mwenyewe napewa.
unapata.
Muhimu ni umbea tu mfululizo.
Basi.
Ah. Hiyo kazi ujue. Kazi nzito lakini kama ina wepesi fulani. Ila tukiachana nayo shemeji. Wewe upo serious?
Kabisa.
Yaani upo serious unataka ulianze hili jambo? Wewe yani wewe unachotaka haswa ni nini?
Siri.
Siri za mmeo sijui mmeo. Wewe ujue kama anakusaliti. Ushajua?
Utafanya maamuzi.
Okay. Okay. Basi sawa. Kwa hiyo sasa mimi ndo mshahara wangu umesema? Ah, unanipa. Ah, shemeji bwana. Sasa umeona ulichokosea ndo hicho. Yaani wewe unataka umchunguze mwenzio kama anachiti, wakati wewe mwenyewe unataka kuchiti. Mi ule mwanangu, mi lazima nimwambie. Yaani wewe mwenyewe kujishikilia uwezi. Kama naye anaenda mtu anamshawishi kama hivi, si anakuchiti bwana. Wewe ungekuwa unaweza kujishikilia, ungejishikilia. Kama swala la hela hela, unataka tena uchiti, afu umchunguze mwenzio kama anachiti. Jinga.
Sasa shemeji, mambo gani hayo?
Mimi naenda kwa mwanangu. Na mchana.
Wanaume wengine bwana, kama sio wanaume.